Kubaki kwenye nafasi ni gharama. Sasa wakati Yesu ananiambia sasa mmesogea, waambie watu wangu waombe nafasi. Ukishaomba nafasi unapewa. Ukishapewa hiyo nafasi ndipo unaomba lolote. Sulemani hakupewa lolote mpaka alipoipata nafasi. Biblia inasema akapata kibali kwa Bwana, akaketi kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti, Mungu akamtokea akamwambia, ukienda katika njia zangu kama baba yako Daudi, ndipo mimi nitakapokustawisha na kuilinda hii nyumba unayoijenga. Biblia inasema alipokaa kwenye hiyo nafasi, wakati anaomba, mbingu zikamtokea zikimwambia, omba lolote. Asuero alipomuona sasa Malkia, Biblia inasema Esther akamuuliza Asuero, je, nimepata kibali? Akamwambia naam, omba lolote. Akamwambia sikia, lolote ni hili, naomba kesho urudi na Hamani ili muweze kula. Akataka Esther nafasi yake iwe kubwa, kwa sababu amepewa nafasi, asije akajiharibu tena. Alipokuwa akila, ndipo akalisema tatizo lake alilokuwa linamsibu moyoni. Hakufika mbele za mfalme akaanza kuzungumza mpaka alipohakikisha nafasi aliyokuwa anaitafuta imepatikana, ndipo akajieleza alichokuwa anahitaji. Kwa hiyo kanisa la Bwana, Mungu anachokitaka kwa wakati huu, kama tumepata kibali, kwa hiyo linda nafasi yako, halafu omba lolote. Sikia, wakati naendelea kuomba, nimeona watu watatu wamekimbia, maana niliona moto ulishuka, wamekimbia. Alafu nikaona upanga ukawa unazunguka jengo zima wa ndani. Kwa hiyo Mungu amekusikia, amekusikia. Kwa hiyo usihofu, mbingu ziko hapa. Jana nilikwambia hivi, Yesu amesema na waamini, ninyi ndio nawatazamia. Mungu awabariki sana. Asante sana. Sheria ya Wajemi ndiyo ilimlimiti Esther kumsogelea Asuero, ila sio Asuero hakulimiti kusogelewa na mke wake, ila sheria iliyokuwepo. Biblia inasema hivi, maana sheria ya Wajemi inasema hivi, ukienda kinyume bila kuitwa, ile sheria inasema lazima ufe. Sio mfalme ndo anasema afe. Sheria. Sikia. Huu sheria iliyoko Tanzania au iliyoko kwa mataifa ni sheria ya mauti, imepitishwa kwa nyakati hizi. Kwa hiyo sasa hivi wanaomwendea Mungu lazima, unaposema unataka kwenda kinyume cha hiyo sheria ili agairi hicho anachotaka kufanya, lazima anapokutazama akutazame kwenye kiti chako. Haleluya. Sikia. Dhambi ilipoingia Eden ilikuja kuondoa kitu kilichokuwa kwenye hiyo nafasi, halafu yenyewe ikakaa kwenye hiyo nafasi. Sasa angalia Warumi sura hii hapa, sura ya 7, tuisome kidogo. Warumi sura ya 7 mstari wa 8 inasema hivi: lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana Dhambi bila sheria imekufa. Kwa hiyo ile sheria ilikuwa imekufa kabla ya dhambi kuhuika. Tuko sawa sawa? Kabla ya dhambi kuhuika, ile sheria ilikuwa imekufa. Kwa hiyo haiipi nguvu dhambi kuitambua kama hii ni dhambi. Kwa hiyo sasa dhambi ilichokuwa inatafuta ni nafasi aliyokuwa nayo huyu mtu kwenye nafasi ya uzima. Ilitaka imuondoe kwenye nafasi ya uzima alipowekwa, ili ikae dhambi, ili mauti ikae. Kwa hiyo ikapata nafasi. Kwa hiyo kama Biblia inasema kama ilipata nafasi, manake mwanzoni haikuweko hiyo nafasi. Kuna kitu ilikuwa imeidhibitiwa. Ilipoingia ikakiondoa kile kitu kwenye hiyo nafasi, yenyewe ikapata nafasi. Ilipopata nafasi ikaanzisha vitu ndani ya huyo mtu, kila namna ya kutamani vikaibuliwa ndani yake. Kwa hiyo akaanza kutamani vitu ambavyo haviruhusiwi yeye kuwa navyo. Haleluya. Sasa angalia, wakati Mungu anakuja kwa Adamu, sikilize, ngoja nikupe huu shuhuda, unaweza ukaelewa, kwa sababu kuna siku moja ile nafasi yangu mimi ilikuwa inatafutwa. Mungu aliniambia andaa kongamano Mwanza. Ilikuwa mwaka 2000 sijui na ngapi, kama na 19 au 18, kitu kama hicho. Sasa nikachapisha kadi nikazisambaza kwa watu. Kuna rafiki yangu ana duka kubwa tu pale mjini, na yeye nikampelekea kadi ili anifadhili. Akasema wewe ni rafiki yangu, maana niliwahi kufanya kazi kwake za ndani. Unashangaa mimi nimefanya kazi mpaka za ndani, kudeki, kupika, kuosha vyombo. Yote hayo Mungu alikuwa ananifundisha ili niwe mstahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ninapokuja kubaki peke yangu nisije nikaregarega. Sasa mwanamke ameondoka, si aondoke. Lakini ugali utaliwa na nyumba itakuwa safi na injili itachapa. Sasa siku zilipokaribia za kufanikisha ile kongamano, nikaenda pale dukani kwake. Nikamwambia, nikafukuta hayupo, ameenda kwao kijiji. Nikampigia simu. Nilipompigia simu, angalia shetani anavyowinda nafasi yako. Akaniambia, sasa sikia, niko njiani narudi mjini, kesho asubuhi saa 3 njoo. Nikamwambia sawa. Usiku lile duka likavamiwa. Sikia, mchezo alioucheza shetani. Likavamiwa. Lilipovamiwa watu wakakamatwa, wakasema Malendeja ndo alikuwa kiongozi wa majambazi wakati wanalivamia lile duka. Unanisikia? Sasa mimi sijui, niko mjini naandaa kongamano. Kila kitu kina gharama. Si unaona hii? Yaani mpaka kumshawishi Mungu ujue inahitaji gharama. Sasa mimi nikaamka asubuhi, nilikuwa naenda Sengerema huko, kulikuwa na kiwanja cha ukoo. Sasa sina hela, nikasema naenda kukiuza kiwanja cha ukoo nihubiri injili. Nikiwa kivukoni, nikipigiwa simu kutoka nyumbani kwetu, wanasema kimbia. Yaani hawaniambia sababu, wanasema kimbia wewe unakamatwa. Nikasema na nani? Unakamatwa wewe, acha kuuliza, kimbia kwanza tutakwambia. Nikasema siwezi kukimbia bila kujua sababu. Wakasema unatafutwa na polisi. Nikasema kwa kosa gani? Wanasema umevamia duka la fulani.
Nilijishika mwili hivi nikasema niko mbinguni au duniani? So mbinguni hawana mwili, sio? Nikasema ninasikia sawa sawa. Nilikaa chini, nilijikuta nimeshuka chini. Nikiwa chini nikaanza kuuliza ndani ya moyo wangu, Bwana, maana yake nini hii? Huyu kabla sijauliza nikasema kweli nikimbie. Kuna sauti kabisa ikaniambia kimbia. Halafu kuna sauti ndogo ikaniambia hivi, ukikimbia utaonekana jambazi, kweli uliiba. Halafu la pili, utakapokimbia hutakuja kumtumikia Mungu tena, maana kila mahali utakuwa unakaa kwa wasiwasi. Ukiona sura haieleweki unasema polisi huyu, unaongezeka. Kwa hiyo hutakuja kuhubiri. Hasa nikasema, nikamwambia, nikainuka, nikamwambia sikimbii. Wakasema nyinyi warokole mnakuwaga wajinga. Wakaanza kunitajia majina. Kuna mjomba wako fulani fulani naye aliambiwa hivyo, akaenda kufia jela. Nikamwambia hivi, sikieni, nikikamatwa niko kwenye feri, Yesu apige hesabu mara mbili. Nikikamatwa amwandae Malendeja miaka 40, acha bebe kusudi langu. Hilo ni la kwanza. Alafu la pili, nisipokamatwa shetani amepata kazi ngumu sana. Nikamwambia mimi sikimbii. Kavuka. Sasa ikiwa pale chini nikamuuliza maana yake, akasema kipimo. Akasema oh, kumbe ni kipimo hiki. Akasema naam. Akasema sikimbii. Akaniambia hivi, usiogope, ni pamoja nawe. Si unaelewa Mungu akikwambia usiogope? Sasa sikia. Kaenda Sengerema. Nikiwa kule nikaona sura mbili. Nikasema hizi zimekaa ki polisi polisi. Hawa ni polisi. Nikaambiwa hawa ni polisi. Nikasema basi. Wakaniuliza eneo lako liko wapi? Nikamwambia liko kule. Kumbe mmoja yuko nyuma yangu anakuja bila kumuona. Nikakamatwa, nikaambiwa chini ya ulinzi. Swali la kwanza lirudi moyoni mwangu, nikasema lakini Yesu aliniambia nisiogope. Ina maana alikuwa anamaanisha nisiogope ila nitakamatwa. Akaniambia hivi, usifumbue kinywa kujitetea, nitakutetea. Sasa jiulize, umekamatwa na polisi halafu anakuuliza umenyamaza. Si unaelewa? Maana yake anakuchochea kwenye vita mara mbili. Wakaanza kuniuliza, wewe vitu viko wapi? Mimi nimenyamaza tu, maana nimeambiwa nisijitetee. Nafasi inawindwa. Tukaingizwa. Yule mwenye duka anasema, mimi wananifahamu kwa jina la Daudi. Na kwa jina kabisa naitwa Daudi. Ila baada ya hapo Yesu alinipa hili jina, akasema utaitwa Malendeja. Unajua maana ya Malendeja? Ni kukuzubaisha. Kwa Kisukuma ni kuwarendeja, kwa Kiswahili ni kukuzubaisha nilichokibeba. Makashi ni kukutenganisha, kukata, maana yake kinatenganisha. Akanipa maana hayo majina. Ukiyasikiliza kama yamekaa kimiungu miungu, sio miungu, ile ni roho. Maana jina si ni roho. Sasa akaniuliza, we Daudi kabisa umekuwa mwizi, nilikuwa nakuamini wewe ni mhubiri, unatumia neno la Mungu kuiba. Sasa nimeambiwa nisimjibu, namwangalia tu. Wakasema huyu mchungaji anadharau, tuna gereji wanasemaga tu wa hivi. Mimi nimenyamaza. Tukiwa kwenye gari nikaletewa wimbo unasema hunificha hunificha mkononi mwake. Nikaanza kuimba. Wakasema unaona anadharau. Yaani sisi tunamuuliza yeye anaimba. Lakini mimi nimepewa kuimba huo wimbo. Tulipofika pale kivukoni, Nikamuuliza yule, maana walisema tuna jambazi humu, kwa hiyo tunaomba tupite moja kwa moja. Wakaruhusiwa. Nikamuuliza, nikamwambia nifungueni pingu, mimi sio mwizi. Ameongea, tuambie vitu viko wapi? Nikamwambia nifungueni pingu, mimi sio mwizi. Yule mwenye duka akasema mfungueni. Akasema atakimbia. Akasema hii Tanzania ndogo, huyu hakana pa kukimbia, fungueni. Wakanifungua, tukaenda tukafika mpaka pale polisi. Tulipofika pale polisi, askari mmoja akaniuliza, wewe tuambie, unajua unaenda kufungwa, tuambie vitu viko wapi. Nilisikia nimejaa nguvu kubwa, nikasikia kama ninanyanyuliwa juu, halafu nikapiga kelele nikasema, nisikieni nyinyi polisi. Sasa kumbuka huko kituoni, maana yake jicho likatoka, wote walitekewa. Nikamwambia sikieni, mimi sio mwizi. Kama Mungu wa mbinguni ninayemtumikia amewaruhusu kuushika mwili wangu mkanifunga hizi pingu, basi kwenye hiyo garage mnaosema mtanipeleka, maana amewaruhusu. Ila kama yeye hajawaruhusu, mtakomea kuushika mwili wangu. Wakasema hey, subiri asubuhi. Wakaniingiza ndani, kakaa mle. Sasa watu nilipoingia tu wakasema wewe ni mhubiri. Nikasema toka hapa, mhubiri anaingiaga huko? Akasema hata Paulo aliingizwa magerezani. Sasa nimekata tamaa. Kuna vitu Mungu anaweza akaviruhusu kukushape, kukupima, ili uwe sababu ya yeye kukufanya gairi anachotaka kufanya, lakini ukapungua. Kuna kijana mmoja akasema, mimi nina mwezi humu ndani, ngoja nimsogelee huyu mchungaji nipate upako, maana kesho naweza nikatoka. Nilichukia. Kweli asubuhi yule kijana akaitwa, akasema, akaambiwa, lo, aliyekuja kushtaki hapa hatumuoni, kuanzia leo uko huru. Mimi nikabaki. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nyumbani hawajui nilipo. Siku ya sita yule aliyeniweka ndani akaja. Swali la kwanza aliloniuliza, Daudi, kumbe bado uko polisi? Wewe unaweza ukamjibuje? Maana mwenye kunitoa ni yeye, halafu ananiuliza kumbe bado uko hapa. Sasa nani amenitoa hapa? Sasa askari mmoja akamuuliza, huyu unakubali ni mwizi? Akasema hata mimi siamini, maana wenzie tu ametajwa. Akaniuliza umekula? Nikamwambia leo ni siku ya sita sijara, maana nyumbani hawajui, na nilikuwa sijawahi kufunga. Kwaga moga kufunga, nikifunga ikifika saa 3 nasikia kama tumboni inapita lileki hivi. Mungu akasema subiri wewe, subiri, utafunga tu. Kwangu wanafungaga. Nilikaa mle bila kusikia njaa wala lile lileki kulisikia tumboni sikulisikia. Nawaza tu natoka tokaje huko. Yule baba akaenda kununua chapati. Chapati zilikuwa 12, sawa sawa na makabila 12 ya Israeli, na vikombe 12 akavileta. Nilipovipokea nikaambiwa usile, wagawie hawa ndugu zako walioko humu wote. Nikaanza kuwakatia, nikawa nawagawia. Akasema mchungaji, wewe mbona hauli? Nikamwambia mimi nina chakula msichokijua ninyi, kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake. Nikawagawia, nikamaliza. Nilipomaliza nikaitwa kwenye ofisi ya upelelezi. Wale walionitaja wamekamatwa. Sasa akaingizwa wa kwanza, akaulizwa huyu ndiye? Akasema naam, ndo yeye. Una uhakika? Akasema yeye. Akatolewa. Akaja wa pili, naye akasema vile vile. Akaja wa tatu, naye akasema vile vile. Sasa amebaki mmoja. Alipobaki mmoja, nikiwa niko pale chumbani, Nikaona bench liko katikati, nikamwona Yesu amekaa upande ule na shetani naye amekaa upande ule, alafu katikati kuna draft linachezwa, alafu kila upande mmoja wamebakiza kete moja. Aliponitazama Yesu akatabasamu, na shetani naye aliponitazama akatabasamu. Anaiga vile vile kama tulivyokuwa tunaambiwa. Moyoni nikasema, Yesu cheza vizuri, maana ukifungwa nimefungwa mimi. Sasa unaelewa ubinadamu unakuingia, eh? Sasa Yesu yeye anajua kila kitu. Alipokuja yule wa mwisho anaulizwa, huyu ndiye maana ulisema umempa mpaka chumba cha kulala? Kwa sababu wale watu walipoingia lile maduka nyuma yake kuna vyumba vya kulala. Kwa hiyo wakapewa chumba wakabomolea ndani. Lile duka ni la makompyuta, masimu na kila kitu. Wakaiba kila kitu na milioni 10 wakazichukua. Yule aliponiona akasema, sio huyu. Akasema sio huyu, mimi namjua huyu, mimi hata sijawahi kumuona. Yule mwenye duka akasema, si niliwaambia? Wale polisi wakasema tutakuweka ndani, wewe ndio ulituletea jina la huyu. Sasa unatuambiaje ulituambia? Yule baba akasema nisamehe sana. Nikamwambia wala usijihesabie hatia, Mungu aliruhusu ili kunijaribu mimi, sio wewe. Alitoa pesa yote ya kugharamia kongamano mpaka ikanibakia nyingine. Nasikia? Jana nilikwambia nililipiwa kodi. Ile nikalipiwa kongamano lote mpaka ikanibakia ya nyumbani. Sasa angalia. Yesu akasema, kwa kuwa umebaki kwenye nafasi yako, simama hivyo hivyo, usiende kushoto wala kulia. Simama hivyo hivyo. Sasa Biblia inaposema nafasi, kanisa au wateule wa Mungu hawajampoteza Yesu. Walichopoteza ni nafasi ya Yesu alichowaachia, ndicho kimepotea. Kwa hiyo kila akija hatukuti kwenye nafasi, anatukuta tupo huku, tupo huku, tupo huku, tupo huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, nikaja nikapewa mtihani mwingine. Siku moja nikaamka tu, mke wangu ananitukana, ni mwanaume gani hili? Nikitembea kama linarudi nyuma kabisa. Nakwambia ushuhuda wangu tu utakutosha ili tuombe. Yesu akaniambia hivi, usimjibu, usijibu neno lolote. Alikuwa mjamzito wakati huo. Sasa anatukana kila nikienda chumba kako nyuma, nasema unanisikia wewe? Wewe unajifanya uongei. Mimi nimenyamaza. Nasema Mungu, katika jina la Yesu nakuomba neema yako iwe juu yake, neema yako iwe juu yake. Nikaambiwa hivi, ana hamu ya sangara na viazi. Nikasema ndio hicho kimemkasirisha. Akasema yeye. Nikaenda sokoni, nikaenda kununua sangara na viazi. Nikamuuliza naweka na viungo gani? Akaniambia usiweke mafuta, katakatia karoti na vitunguu peke yake. Kumbuka huyo ni Roho Mtakatifu ananipa maelekezo namna ya kumpikia ili hasira iondoke, ili mimi nibaki kwenye nafasi yangu. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kukaa na Mungu, huyu mzee akikwambia mpaka hapo alipo mpaka Mungu akusikizishe mambo ambayo vizazi hiki tukisikia tunasema hamna, ni uongo.
Kaja nikapika vile kako chumbani, nikapika viazi, nikapika na sangara. Sasa nikaenda chumbani nikafungua mlango. Kaliposikia tu umeingia, nikasema niko nyuma. Nikamwambia karibu mezani. Umepika nini? Nikamwambia nimepika viazi na sangara. Hey, umejuaje? Yaani ndio nilikuwa na hamu navyo. Nikamwambia nimekuandalia. Sasa sikia. Alipopeleka kiazi kimoja, Mungu akamniga, machozi yakamtoka. Sikilize. Yakamtoka machozi kabla hajaila. Akasema naomba unisamehe sana. Yaani mimi nimekutukana. Nimekutukana kila maneno. Hujanijibu. Ghafla ni cha kushangaza. Umenipikia viazi nilivyokuwa navitaka. Umejuaje jamani? Nisamehe. Nikamwambia sasa subiri usile, nikuchape injili siku nyingine usinitukane. Bwana Yesu asifiwe. Kubaki kwenye nafasi ni gharama. Sasa wakati Yesu ananiambia sasa mmesogea, waambie watu wangu waombe nafasi. Ukishaomba nafasi unapewa. Ukishapewa hiyo nafasi ndipo unaomba lolote. Sulemani hakupewa lolote mpaka alipoipata nafasi. Biblia inasema akapata kibali kwa Bwana, akaketi kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti, Mungu akamtokea akamwambia, ukienda katika njia zangu kama baba yako Daudi, ndipo mimi nitakapokustawisha na kuilinda hii nyumba unayoijenga. Biblia inasema alipokaa kwenye hiyo nafasi, wakati anaomba, mbingu zikamtokea zikimwambia omba lolote. Asuero alipomuona sasa Malkia, Biblia inasema Esther akamuuliza Asuero, je, nimepata kibali? Akamwambia naam, omba lolote. Akamwambia sikia, lolote ni hili, naomba kesho urudi na Hamani ili muweze kula. Akataka Esther nafasi yake iwe kubwa kwa sababu amepewa nafasi, asije akajiharibu tena. Alipokuwa akila ndipo akalisema tatizo lake alilokuwa linamsibu moyoni. Hakufika mbele za mfalme akaanza kuzungumza mpaka alipohakikisha nafasi aliyokuwa anaitafuta imepatikana, ndipo akajieleza alichokuwa anahitaji. Kwa hiyo kanisa la Bwana, Mungu anachokitaka kwa wakati huu, kama tumepata kibali, kwa hiyo linda nafasi yako, halafu omba lolote. Sasa angalia kinachoondoa hiyo nafasi. Jambo la kwanza, hasira. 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 Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe. Kilichowafelisha wana wa Mungu mpaka shetani akaingia katika kuharibu taarifa zake, watu hasira. Hasira hutengeneza chuki. Sikiliza, Kikwete anaitwa rais mstaafu, lakini sio rais. Kwa hiyo ni rais lakini sio mtawala. Kwa nini? Kwa sababu hayuko kwenye nafasi ya urais, ila anaitwa rais. Hujanielewa? Samia anachokitafuta kwenye nchi huko kote anakozunguka, hatafuti urais, maana yeye ni rais. Anatafuta nafasi wa Tanzania wampe ya urais akakae kwenye kiti. Unasikia? Kwa hiyo urais anao yeye, ila nafasi ya urais hana. Iko kwa Tanzania.
Ndio maana nasema naomba ridhaa. Kwa hiyo nafasi, sisi ni wana wa Mungu, lakini hatuna nafasi. Nafasi anayo Mungu, aliturudisha kwa damu ya Yesu. Sasa hasira huwa inanajisi mwili unapoitoa ndani yako, maana ndani yako kuna vitu vingi huwa vinazaliwa. Tuliona jana kilichomfelisha Musa ni hasira. Hasira hufunga mlango wa ufahamu ili usije ukafahamu kila anachokiwaza Mungu. Yesu asifiwe. Hasira ilifunga mlango wa Adamu. Adamu hakuona kile Mungu alichokuja kukifanya Eden. Alikuwa na hasira na mke wake. Wakati anaulizwa, nani amekwambia uko uchi? Akasema ni huyu. Mungu wakati anakuja Eden alikuwa anajua amekula tunda, amelila, lakini hakuja ameshika hukumu kwanza mkononi mwake. Alikuja kumtafuta. Kwa nini alimtafuta? Ili atambua alipopungua, aanguke miguuni kumwambia Baba, nimekosea, nilikula ulichoniambia nisile. Kwa hiyo nahitaji msaada wako uamue pa kuniacha humu au kunitoa humu unipeleke unapopaona. Pengine tusingepewa adhabu kubwa namna hii. Kwa hiyo wakati Mungu anakuja Eden, alikuja ili Adamu aweze kutubu. Hakuweza kutubu, akafukuzwa, akawekwa nje. Biblia inasema ardhi ikalaaniwa. Yesu alipokuja akasema hivi, vimtiavyo mtu unajisi ni vile vinavyomtoka moyoni mwake. Angalia kinachotoka moyoni mwake: uzinzi, hasira, chuki, wivu, uuaji, faraka, uovu na mambo kama hayo ifananayo hayo, ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Lunch.
Unachokiona umekiweka kwenye mwili wako kimekaa, angalia chimbuko lake kilivyo. Paulo anasema kwenye Warumi, anasema hivi, si mimi kutaka nataka kutenda lililo jema, ila nikitaka kufanya lililo jema sipati, bali lililo baya ndilo nalolitenda. Kwa hiyo akasema, bali basi si mimi nilitendaye, bali ni ile dhambi iliyo ndani yangu. Kwa hiyo huko nje anajikuta tu anayatenda mambo ambayo yasiyopasa. Kitu ambacho Mungu alichonitahadharisha tangu siku nilipotii, aliniambia usiwe na hasira moyoni mwako, usiwe na hasira ikakukalia ndani ya dakika 15. Ilinde moyo wako, hasira isije ikakaa. Aliniambia hivyo, ikikaa vitu vingi sana vinaibiwa wewe bila kujua kama vinaondoka. Unapokuja kurudi kwenye ile hali ya kimungu, vitu vilishapotea tayari. Hicho ndicho shetani anatupigia. Ametupiga halafu akaibua mbinu 700. Zipi? Ana mbinu moja tu ya kukupiga wewe. Niliwahi kufyatua siku moja tofali nyumbani. Nyumbani, mlizetu wote. Nyumbani.
Nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia alo, ni mtoto wa mjomba, nikamwambia hiki ni kiangazi, twende tukafyatua tofali tuuze tupate hela, huku kijijini maisha magumu. Akasema Mungu, wewe kafyatue tu. Nikaenda nikaanza kufyatua tofali, nikaanza kufyatua. Siku moja niliamka saa 8 usiku nikafyatua tofali 1000. Yaani nilipofika saa 12 jioni nina tofali 1000, wakaniita mchana, ninatumia misukule. Sasa nikazichoma, nikatafuta watu wa kunifadhili zile kuni za kuzichomea, nikachoma zikaiva. Siku zimeiva, yule yule mtoto wa mjomba akachukua panga akaenda kwenye tofali, akaniambia hivi, kama wewe ni mwanaume nifuate. Sikia, ndani yangu iliibuka hasira, nikasikia sauti naambiwa usikasirike, linda hicho kilichoko ndani yako ni kikubwa kuliko hizo tofali. Nikamfuata, nikaenda, nilienda kukaa kama hapa, akahesabu zile tofali, alihesabu tofali nyingi sana, nikabakiziwa tofali 400 kwenye tofali 3000. Akaniambia kama wewe ni mwanaume kaziguse. Alipomaliza akaenda akamwambia aliyenidhamini kuni, akamwambia Malendeja ameuza tofali. Yule mwenye kuni akaja akanikamata akaniweka ndani. Unasema moyo. Biblia inasema hivi, Mungu anatembea, anasema nawapenda wanipendao, wanipendao. Sasa angalia, akishasema nawapenda wanipendao, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri udumuo na haki pia. Sawa sawa. Ukisoma kwenye Methali sura ya 8 ukianzia ule mstari wa 17, maneno hayo yanajieleza namna hiyo. Sasa angalia ule mstari unaofuata, unasema hivi, natembea katika njia za haki ili katikati ya mapito ya hukumu niwalisishe mali wale wanipendao. Sasa angalia, kwa nini ameanza kusema utajiri alionao na haki alionayo? Alipomaliza akaja kwa wale anaowapenda kuzikagua njia. Kitu cha kwanza anachoanza kuja, anakuja kwenye njia za moyo wako ulipo, anazikagua kama zimekaa sawa. Akishamaliza anakuja kwenye mapito ya hukumu yake, yale mapito unapopita, anaposema yeye usifanye hii, unatii, unaenda, usifanye hii, unatii, unaenda. Basi akiyakuta na mapito yamekaa sawa sawa, anakuja kwenye haki yake kama unayo. Akishakamilisha hivi vitu vitatu kwako vimekaa, anarudi kwenye utajiri, anakurithisha. Biblia inavyosema hawezi kukurithisha kama haya mambo kwako hayapo. Kwa jambo la pili la mwisho hilo linaloondoa nafasi, uchungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Hilo tu, uchungu, usiwe na uchungu naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi. Kwa hiyo nyakati hizi ni nyakati za ukaguzi wa Mungu kwa kanisa. Sisi tuliopata kibali, unaweza ukatoka hapa tukatawanyika siku ya kesho ukakutana na kitu ambacho hukutegemea, ili kikuondoe kwenye nafasi uliyoingizwa na lile wingu lililoingizwa kwako, ili ukae hapo Uendelee kumsikia Mungu kulingana na hasira iliyoko juu ya nchi, ili uendelee kumsikiliza kujinyenyekeza kwake. Kwa kinaweza kikaruhusiwa kitu kama shetani mmemuondoa katikati, alikuwa amekuja kuwapeleleza hapa, mmemkemea, mmemuondoa, muwe na hakika anawasubiri kwenye malango yenu. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapo kwa siku ulizotoka nyumbani ukakuta kitu kigumu ambacho kinaweza kikakufanya ukajikuta unanena vitu ambavyo hukutegemea kuviongea, ukatoka kwenye nafasi. Alafu ukasema lakini tuliomba siku 3. No, wewe uliondoka. Siku moja niliwahi kwenda, kwa sisi tunakesha, kwani mnaenda wapi nyinyi? Yaani malizie tu tuombe wa mwisho tu. Siku moja niliendaga Bukoba. Nilipofika mama mmoja akaja analia msabaha. Akasema mtumishi niombee. Nikamuuliza nini? Akaniambia mume wangu ni mgonjwa, hainuki, haongei. Na watoto ni wagonjwa, hawaongei, hawainuki. Nikamuuliza sasa umeombewa? Akasema naam, nimeombewa sana. Nikamwambia watumishi waliokuombea ndio Yesu yule yule niliye naye mimi, ndio huyo huyo tu. Nikamuuliza Mungu, nikasema kwa nini huyo mtu na hali? Akaniambia hivi, kamwambie akasamehe, atakapokuwa anasamehe nitaenda kumponya mume wake na watoto. Akasema tatizo la ugonjwa liko kwa huyo jirani yake, ndiyo ameliruhusu kama mlango. Akasema kivipi? Akaniambia huyu alizaa mapacha, kwenye ukoo wao hawaruhusiwi kuzaa mapacha. Alipozaa akawa anatema. Huyu mama ni wa Bukoba, anajua Wanyambo, alikuwa huyu mama Mnyambo, wana mila hizo, si ndio? Sasa alipokuwa anamtema yule mama naye akawa anamtema. Yule mpagani akitema na yule anatema. Na Yesu asifiwe. Mungu akaenda kwa mwenye dhambi akakaa hapo. Yule mume wake akaumwa. Nikamwambia kamsamehe yule mama aliyoko kwenye nyumba yako. Yule mama akaanguka pale pale, lile pepo likaanza kupiga kelele, hapana, hapana, mimi siwezi. Nikamwambia ndo uzima wako uko hapo. Mwambie usiposamehe, nimeambia hivi mume wako ana siku 3 tu, utampata tena. Kwa hiyo akaenda akaanza kulia, akapiga magoti huku anaomba msamaha. Akawa anashuhudia wakati amemaliza tu kumuomba msamaha yule mama, akakutana na mume wake anatembea na watoto wanacheza mtaani. Angalia kule kote uzima alikozunguka kwa watumishi haupati, kumbe uzima nao yeye mwenyewe ameufungia. Sasa Mungu anataka kuwatumia watu wake ili waipunguze angalau ghadhabu ya hasira yake. Akitukuta na sisi tumechukiana, tumekasirikiana, hatusameheani. Tukisameheana hatuachiliani. Biblia inasema mtahukumiwa kwa maneno yako. Angalia, Biblia inasema hivi, siku hiyo kila mwanadamu aliyenena neno lisokuwa na maana atalitolea hesabu. Jipime unapokasirika, huwa unaongea maneno mangapi yasiyokuwa na maana, yanapelekwa kwenye mzani wa Mungu, yanapimwa ili yaje yaunganishe na haki inayotafuta juu ya nchi, yanapelea. Ni maneno mangapi? Linda sana hicho kitu. Tunafanya nini? Wewe ni mke wangu tu, ni sawa. Hicho kilichoko ndani yako ndio unakiua. Uchungu wa Chungu mioyoni mwenu, viondoeni kabisa ndugu zangu. Tuko kwenye kipimo jamani, kilichowakosesha wale watu walikuwa wanapimwa na yule malaika kwenye lile hekalu ni hali za mioyo yao zilikataliwa. Hali iliyoko kwenye mioyo. Tumeondoka kwenye nafasi ya Mungu, hatuko, ijapokuwa tunasema na Mungu. Adamu alisema na Mungu akiwa Eden, ila hayuko kwenye nafasi. Alisema naye, alipomaliza kusema naye, upanga wa laana ukatimia. Tusimame. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Moyo wangu. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Heri wapole na wanyenyekevu, watairithi nchi. Mungu anatafuta hii mioyo, tuwe nayo, tuwe nayo, tuirithi nchi, tuirithi nchi. Apime kiwango cha uwezo wa moyo wako wa kubeba mambo, kama utaweza kuyabeba mambo mazito, ili autumie moyo huo huo kuibeba nchi, kuibeba nchi. Nataka nifanane moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Imba kama Yesu amesimama mbele yako.
Weza kuweka viti vyao ili kwamba wakae katikati, ili wapate kuchukua hizo siri. Mungu, katika jina la Yesu tunaomba malaika wa mbinguni afanyaye vita, atendaye kazi pamoja nasi, apite katikati ya hili kusanyiko, kila mahali ambapo kuna kiti kisicho kiti cha
Lako. Weka hivi sikio lako. Maana Biblia inasema wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Kwa hiyo unaweza kushangaa nguvu wakashindwa kuingia, lakini wakasukuma nguvu ya kukufanya usielewe Mungu anachotaka. Damu ya Yesu, wakati Musa alipokuwa akichovya ile damu kwa hisopo, Biblia inasema alikuwa anawapaka damu ya mbuzi kwenye vidole gumba na kwenye sikio lao ili wapate kusikia. Damu ya Yesu, Bwana Mungu, ninaomba damu ya Yesu ipite, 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 zibua hilo sikio ambalo adui analitumia kuwanyamazisha watu wako. Zibua, damu ya Yesu inapita kwenye hilo sikio na kuweka ulinzi wa damu ya Yesu, ili neno linaloshuka mbinguni lenye maelekezo na hatima yetu lipate kukaa, likapenya kwenye masikio. Mungu, katika jina la Yesu, likaje na ufahamu na roho ya mbinguni ikaingie katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itakase sikio langu, sikio langu, sikio la watu hao, itakase hiyo damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Asante Mungu. Nuru yako itawale eneo hili. Nuru yako sasa, nuru yako Bwana, nuru yako sasa, ili tukae chini ya hiyo nuru, tukupate kukusikia wewe, tupate kupokea kwako Yesu, tupate kupokea kwako Roho Mungu, kwa jina la Yesu. Na wale watakaokuja wapate kukuelewa Bwana na kukupokea wewe na kuyatenda kazi yote yale unayoyahitaji. Mungu, katika jina la Yesu, neema ya msalaba iwe juu yetu Bwana, ruhusu katika jina la Yesu Kristo, amen. Sikia, wakati naendelea kuomba, nimeona watu watatu wamekimbia, maana niliona moto ulishuka, wamekimbia.